Leo kwenye intro interview.
Let's go. Go.
Let's go.
Go.
Sana, dakika ni ya 20, check na time ya kwako mara baada ya kuitoga 7 kamili za mchana. Hii ni 18 Power kwenye intro interview. Nimekuambia kwamba leo tuko na Shownizzy na akashazungumza mengi sana, lakini saa hii itakuwa ni fresh kama Shownizzy.
Over.
Itakuwa fresh kama utatufahamisha pia neno BRABADA unakuwa unamaanisha nini wakati unalisema. Tumesikia limetawala sana kwenye nyimbo yako, lakini pia ndio jina la nyimbo.
Nikisema neno BRABADA maanisha fresh au ni poa, ndio maana pale nikasema ugali baga kwako BRABADA, yani iwe ugali iwe ni baga kwako ni fresh au ni poa.
Really?
Niliona nisitumie neno fresh kutokana PDQ ameshalitumia sana, watu wengi kibao washalitumia, nikaona nitumie neno ambalo ukiangalia vizuri liko kimtaani mtaani.
Yes.
Alafu limekaa kiarusha sana, nikaona lina fiti hapo, kwa hiyo nikaamua nilipachike hapo ikawa BRABADA.
All right. Basi fresh, mimi naamini pia Watanzania ambao sasa hivi wanasikiliza show wameelewa maana ya neno BRABADA.
Che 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 che, salute sana mzee baba.
E bana, pamoja sana. Pande zipi sasa hivi? Dizi au Arusha?
Sasa hivi niko Sinza hapa, niko Dar es Salaam hapa Sinza, nishamaliza nijatua Arusha, sasa hivi nimerudi kwanza hapa Bongo.
E bana, pamoja sana, salute sana.
Haikatai baba, haikatai.
Pamoja.
Basi BRABADA.
Basi BRABADA.
BRABADA.
Umeelewa?
Nimeelewa. By the way, moja kati ya mikoa ambayo ina maneno ambayo mi huwa yananivutia ya kipekee, yale ya mtaani zaidi ni Arusha.
Really? Aha, BRABADA.
Like, BRABADA.
Basi BRABADA. Sawa. Na naamini sasa inaenda kukua BRABADA.
BRABADA.
Ni bonge moja la track na pia tunaendelea kuongezewa pia. Unajua kuna mikoa ambayo kidogo iko nyuma hivi kwenye maneno fulani, na mtu akikusikia BRABADA kuelewi umemaanisha nini, lakini inakuwa fresh kama hivi, nakutana na kitu ambacho pia mtu ambaye pia amekiimba na kuelezea kwamba kinamaanisha nini.
Okay. Yeah, kweli, kweli.
Basi fresh, tuko na Sibuka Loto kama kawize.
Kama kawaida kwa shilingi 1000 tu ya Kitanzania najikatia mitiketi mingi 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 kujiongeza nafasi yako ushindi. By the way, huwezi kuwa mshindi kama haujakata tiketi.
Really?
Like from nowhere, hata kama ni bahati ndio, lakini inabidi ukate tiketi ili bahati iwe ya kwako wewe hapo.
Tra.
Kwa hiyo ni mara nyingi zaidi mitandao ni ile ile mitatu, wala haijabadilika: Tigo, Vodacom pamoja na Halotel.
Sure.
Menu ni zile zile, lakini pia nambari ya kampuni 36 77 77, lakini kwa upande wa kumbukumbu namba andika neno Selema 111 bila kuacha nafasi. Unaweka kiasi chako zaidi ya shilingi 1000 ni BRABADA tu, alafu unaweka neno lako la siri, unamaliza na namba 1 kuthibitisha ni BRABADA.
Inakuwa ni BRABADA. Tukisemaga Sibuka Loto.
Tunamalizia Selema kwa 1000.
Washikaji zetu namalizia Selema kwa elfu pia, lakini usisahau hata watoto, sawa.
Sio washikaji, hata watoto pia.
Kwa watoto zetu. Sawa, freshi. Bana, pia kupitia Sibuka tunakuletea pia Sibuka baiskeli, sawa, ambazo ni baiskeli safi kabisa za mtumba ambazo unazipata kwa bei rahisi sana.
Yep.
Cha msingi zaidi, ili uweze kupata maelekezo ya namna gani ya kuipata hiyo baiskeli ya mtumba, tumia 0768 sana. Dakika ni ya 20, check na time ya kwako mara baada ya kuitoga 7 kamili za mchana. Hii ni 18 Power kwenye intro interview. Nimekuambia kwamba leo tuko na Shownizzy na akashazungumza mengi sana, lakini saa hii itakuwa ni fresh kama Shownizzy.
Over.
Itakuwa fresh kama utatufahamisha pia neno BRABADA unakuwa unamaanisha nini wakati unalisema. Tumesikia limetawala sana kwenye nyimbo yako, lakini pia ndio jina la nyimbo.
Nikisema neno BRABADA maanisha fresh au ni poa, ndio maana pale nikasema ugali baga kwako BRABADA, yani iwe ugali iwe ni baga kwako ni fresh au ni poa.
Really?
Niliona nisitumie neno fresh kutokana PDQ ameshalitumia sana, watu wengi kibao washalitumia, nikaona nitumie neno ambalo ukiangalia vizuri liko kimtaani mtaani.
Yes.
Alafu limekaa kiarusha sana, nikaona lina fiti hapo, kwa hiyo nikaamua nilipachike hapo ikawa BRABADA.
All right. Basi fresh, mimi naamini pia Watanzania ambao sasa hivi wanasikiliza show wameelewa maana ya neno BRABADA.
Che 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 che, salute sana mzee baba.
E bana, pamoja sana. Pande zipi sasa hivi? Dizi au Arusha?
Sasa hivi niko Sinza hapa, niko Dar es Salaam hapa Sinza, nishamaliza nijatua Arusha, sasa hivi nimerudi kwanza hapa Bongo.
E bana, pamoja sana, salute sana.
Haikatai baba, haikatai.
Pamoja.
Basi BRABADA.
Basi BRABADA.
BRABADA.
Umeelewa?
Nimeelewa. By the way, moja kati ya mikoa ambayo ina maneno ambayo mi huwa yananivutia ya kipekee, yale ya mtaani zaidi ni Arusha.
Really? Aha, BRABADA.
Like BRABADA.
Basi BRABADA. Sawa. Na naamini sasa inaenda kukua BRABADA.
BRABADA.
Ni bonge moja la track na pia tunaendelea kuongezewa pia. Unajua kuna mikoa ambayo kidogo iko nyuma hivi kwenye maneno fulani, na mtu akikusikia BRABADA kuelewi nini umemaanisha nini, lakini inakuwa fresh kama hivi, nakutana na kitu ambacho pia mtu ambaye pia amekiimba na kuelezea kwamba kinamaanisha nini.
Okay. Yeah, kweli, kweli.
Basi fresh, tuko na Sibuka Loto kama kawize.
Kama kawaida kwa shilingi 1000 tu ya Kitanzania najikatia mitiketi mingi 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 kujiongeza nafasi yako ushindi. By the way, huwezi kuwa mshindi kama haujakata tiketi.
Really?
Like from nowhere, hata kama ni bahati ndio, lakini inabidi ukate tiketi ili bahati iwe ya kwako wewe hapo.
Tra.
Kwa hiyo ni mara nyingi zaidi mitandao ni ile ile mitatu, wala haijabadilika: Tigo, Vodacom pamoja na Halotel.
Sure.
Menu ni zile zile, lakini pia nambari ya kampuni 36 77 77, lakini kwa upande wa kumbukumbu namba andika neno Selema 111 bila kuacha nafasi. Unaweka kiasi chako zaidi ya shilingi 1000 ni BRABADA tu, alafu unaweka neno lako la siri, unamaliza na namba 1 kuthibitisha ni BRABADA.
Inakuwa ni BRABADA.
Aha.
Tukisemaga Sibuka Loto,
Tunamalizia Selema kwa 1000.
washikaji zetu namalizia Selema kwa elfu pia, lakini usisahau hata watoto, sawa.
Sio washikaji, hata watoto pia.
Kwa watoto zetu. Sawa, freshi. Bana, pia kupitia Sibuka tunakuletea pia Sibuka baskeli, sawa, ambazo ni baskeli swafi kabisa za mtumba ambazo unazipata kwa bei rahisi sana.
Yep.
Cha msingi zaidi, ili uweze kupata maelekezo ya namna gani ya kuipata hiyo baskeli ya mtumba, tumia 0768 200 no 07 53 09 82 41. Unanicheki alafu tunakupa more info kuhusiana
Sibuka baiskeli.
na Sibuka baiskeli na namna ambavyo unaweza ukazipata na nini.
Yep.
Sawa. Saa kwenye saa 9 hivi na nusu tutakuwa na Lawa John kwenye interview.
Okay.
Sawa, lakini pia zile mastori zote ambazo leo zimekick.
Entertainment kick off.
Yes, zimekick.
Kick off.
Kidogo kidogo, kuna nani leo? Kuna nani?
Kuna Nay wa Mitego, bwana amejisalimisha BASATA.
Really? For what?
Pamoja na ugumugumu wake wote amepeleka kazi zake. Utasikia hapa hapa ndani ya Entertainment Kick Off. Lakini pia vile vile mwanadada Mimi Mars ambaye ni mdogo wake Vanessa Mdee, yeye amefunguka kuhusu ndoa yake, nani ambaye anataka amuoe, kabila gani. Siku hizi watu wanaangalia paka makabila.
Oh, tulikuwa tunasikia sijui kuna zile za chini chini ya kapeti kwamba sijui Mimi Mars, sijui nani nani.
Kwamba
Na ndo huyo huyo au?
jo sasa inabidi usikilizie. Sijui, wewe sikilizia.
Sawa.
Lakini pia vile vile kutakuwa na Msami Baby. Nitakupa story ya Msami Baby na Irene Uwoya, mke wa mtu sasa hivi.
Msami. Okay.
Lakini sasa Msami kuna nini? Sikilizie hapa hapa ndani ya Entertainment Kick Off.
Kuna nini? Sawa, dakika 25, check na time ya kwako mara baada ya 7 tunakuja kungurumisha zile ngoma zote ambazo umeziomba pia kupitia omarion saiidy on Facebook, lakini pia kupitia 0768 228 669. Omba ngoma alafu sisi tutaihusisha kwenye show iwe ni BRABADA. Really?
BRABADA, yeah.